Atasi, la tisa katika yale ambayo ni haramu kufanyika makaburini, ma yahrum inda alqubur, binau almasajid alaiha, kujenga nyumba za ibada juu yake. Kusema juu yake haikusudiwi tu kujenga juu ya kaburi, bali katika eneo la kaburi, kwenye ardhi, juu ya ardhi ya kaburi, ya makaburi. Wa fihi ahadith, na katika hili zimekuja hadith. Al-awwal, hadithi ya kwanza, an Aisha, imepokelewa kutoka kwa mama Aisha, wa Abdullah ibn Abbas ma'an qala, na Abdullah ibn Abbas, Aisha na Ibn Abbas hawa ni katika al-mukthiruna, والمكثرون في رواية الأثر أبو هريرة يليه ابن عمر، ألفه وأنس والحبر كالخدري، والحبر كالخدري، حبر له ابن عباس، wengine wanasema walbahru, walbahru, wengine wanasema walhabru, wa Anas walhabru kalkhudri, kama vile Abu Sa'id al-Khudri naye yupo, wa Jabir wa zawjatu an-nabi, na Jabiri na mke wa mtume. Kwa hiyo Aisha na Abdullah bin Abbas ni katika al-mukthirun fi riwayat al-athar. An Aisha wa Abdullah ibn Abbas ma'an qala, wote wawili hawa wamesema, na hawa wawili ni katika waliokithirisha riwaya. Lamma nuzila bi rasulillah, hapa imekuja lamma nazala, sawa pia lamma nazala yani malakul maut, lakini lamma nuzila yani nuzila bihi almaut, alipoteremshiwa na maut, alipoteremshiwa maut akajiliwa na malakul maut. Lamma nuzila bi rasulillah ay nuzila bihi almaut, alipoteremshiwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kifo, akajiliwa na malakul maut. Tafiqa yatrahu khamisan lahu, tafiqa wanasema ahlul ilm, waweza wakasema tafiqa au ukasema tafaqa, lakini kwa kasra ni afsah, ni fasaha zaidi kusema tafiqa, na maana yake inakuwa ni jaala, akawa au akhadha. Sisi tunatafsiri akawa. Tafiqa yatrahu khamisan lahu ala wajhihi, alikuwa yatrahu khamisan lahu, akijitupia shuka lake, ala wajhihi, juu ya uso wake. Fa idha ightamma biha, anapobanwa na pumzi kwa hilo shuka lake, kashafaha, anajifunua uso wake, anahema, pumzi atoka kwa shida. Ightamma bimaana pumzi zake zimejizuilia kutokamana na utokaji wake, anapumua kwa tabu. Akijiliwa na hali hiyo, kashafaha an wajhihi, hujifunua lile shuka kutoka katika uso wake. Faqala wa huwa kadhalik, akawa anasema akiwa katika mazingira hayo, la'natullahi ala alyahudi wan nasara, laana za Allah ziwashukie mayahudi na manasara. Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, wameyafanya makaburi ya manabii wao kuwa ni sehemu za kutekeleza ibada. Anasema haya katika kipindi anaaga. Kwa nini ataje habari za kulawaniwa mayahudi na manasara? Kwa nini ataje makaburi ya manabii wao? Na yeye ni nabii wa umma huu na hana kitambo anaondoka alayhi salatu wassalam. Ndio pale mpokezi wa hadith akasema yuhadhiru, haya maneno anayasema akiwa anatoa tahadhari, mithla ma sanau, kwamba watu wasifanye mfano wa walioyafanya Mayahudi. Yuhadhiru kwamba jamani, nikifa msifanye hayo, mtalaaniwa. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim والنسائي والدارمي والبيهقي وأحمد والزيادة لمسلم والدارمي وغيرهما. Hadithi ya kwanza hiyo inayokataza watu wasiiweke nyumba za ibada katika sehemu za makaburi.
Athani, hadithi ya pili, an Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, fi maradhihi alladhi lam yaqum minhu, katika yale maradhi yake ambayo hakuinuka baada ya pale, kutokamana na yale maradhi hakuinuka tena. Lam yaqum minhu, hakuinuka tena kutokamana na yale maradhi, alikufa alayhi salatu wassalam. Alisemaje bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kama anavyosema Aisha? Alisema alayhi salatu wassalam, la'ana Allahu alyahuda wan nasara, Allah walani mayahudi na manasara, ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, wameyafanya makaburi ya manabii wao kuwa ni sehemu za kufanya ibada. Qalat, akasema Aisha aliposimulia hii hadith, falaula dhaka, lau kama si hilo alilolichelea mtume sallallahu alaihi wasallam, ubriza qabruh, lingeliwekwa wazi kaburi lake hadharani. Ghaira annahu khushiya, zaidi ya kwamba iliogopewa an yutakhadha masjida, lisije kufanywa kaburi lake kuwa ni sehemu za ibada, kuwa ni sehemu ya ibada. Leo liko pale na kuna walinzi, lakini bado watu wanafanya yao. Vipi lingelikuwa liko peke yake huko, mathalan liko Baqi, alafu hakuna haras, hakuna walinzi, hakuna kadha, ingekuwaje? Ungeona Wahindi wanagaragara juu ya kaburi na masufi, mchanga wote ungelikwisha wa kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu kabeba mchanga katika kwenye mfuko wake. Alimamu Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah akafanya kazi kubwa sana kule Makka, kuvunja vunja makaburi yale masharifu wa uongo. Kazi kubwa amefanya rahmatullahi alayhi. Na kavunja yeye alikuwa yuko chini ya daula. Ndio pale tunasema kwamba anayesimamia uvunjaji wa makaburi yaliyojengwa ni nani? Daula ya Kiislamu, hakim. Yeye alikuwa yuko chini ya daula. Mtu asije akasema mimi namfuata Muhammad Abdul Wahhab, kwenda nda Kisutu, itanikoma leo. Utakoma wewe, hayatakukoma makaburi. Daula, yeye alikuwa yuko chini ya daula, anapewa jeshi, nenda nalo, vunja makaburi. Watu wote wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema alikuwa katika ibada ya haji, akamwona bwana mmoja anashika ule ukuta wa Al-Kaaba analia, shika ukuta analia. Ukuta wa Al-Kaaba ule ni ukuta, ni ukuta, haudhuru wala haunufaishi. Kama alivyosema Umar radhiallahu anhu kuliambia lile jiwe jeusi, inni la a'lamu annaka hajarun, mimi naelewa kwamba wewe ni jiwe, wewe ni jiwe, la tadurru wala tanfa'u, jiwe wewe huna uwezo wa kudhuru wala huna uwezo wa kunufaisha, wewe ni jiwe tu. Walau anni raaitu rasulallah, na lau kama mimi Umar nisingelikuwa nimemuona mtume wa Allah anakubusu, nisingelikubusu. Na kubusu kwa kuwa nilimuona mtume akikubusu. Maneno mazuri kutoka kwa Umar radhiallahu anhu. Kwa hiyo kadhalika ule ukuta au zile kuta za Al-Kaaba ni ukuta, hazidhuru zile kuta wala hazinufaishi. Si sawa haji kawa anashika ukuta ule anajipapasa na ule ukuta, si sawa. Kwa hiyo alipomuona Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab mtu anashika ukuta analia lia, yeye akawa anaisoma, ataka kumlingania yule, akaisoma aya liila fi Quraish ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu hadha al-bayt falyabudu hadha al-bayt falyabudu hadha al-bayt. Yule jamaa alikuwa akipapasa ukuta, akaona jamaa mbona anakosea sura huyo. Falyabudu rabba hadha albayt, na wamwabudu Mola wa nyumba hii. Ndio maana yake hivyo aya. Yeye analia na ukuta pale wal Kaaba, badala kulia na Allah analia na ukuta wal Kaaba.
Kwa imamu akataka kumlingania, falyabudu hadha albayt, akamwambia falyabudu rabb hadha albayt, akamwambia leo wafanyaje hapo? Huyo ndo rabb hadha albayt. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba lau kaburi la mtume lingelikuwa nje, ikiwa watu wanafanya haya kwenye Kaaba, wanafanya haya kwenye kadha, kaburi lake liko hadharani, hakuna walinzi, hakuna kadha, halikuwekwa kwenye chumba chake, ingekuwaje? Ingetokea mambo makubwa yasiyohimidiwa mwisho wake. Anasema radhiyallahu anha, falaula dhak, lau kama si hilo, ubriza qabruhu, lingeliwekwa wazi kaburi lake, ghaira annahu khushiya, zaidi ya kwamba ilichelewa na kuhofiwa, an yutakhadha masjida, lisije kufanywa kaburi lake sehemu za ibada. Na kwenye riwaya nyingine, katika riwaya nyingine kutoka kwa mama Aisha, falaula dhaka, kama si hilo, la abrazu qabrahu, wangeliweka wazi masahaba kaburi lake, ghaira anni akhsha, zaidi ya kwamba mimi nachelea, an yutakhadha masjida, lisije likafanywa kuwa ni sehemu za ibada. Akhrajahu al-Bukhari wa Abu Awana wa Ahmad wa lahu inda tariqun akhar anha, pia kwa Ahmad anayo njia nyingine kutoka kwa huyo huyo Aisha kama hadithi hii. Athalith, hadithi ya tatu, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imepokelewa kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qatala Allahu al-yahuda, awalani Allah mayahud, ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid, wameyafanya makaburi ya manabii wao kuwa nyumba za ibada. Wa fi riwaya, na katika riwaya, qala la'ana Allahu al-yahuda wan-nasara, Allah walani mayahudi na manasara, ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid, wameyafanya makaburi ya manabii wao kuwa ni sehemu za kutekeleza ibada. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Awana. Abu Awana anaitwa Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Abu Awana ni sheikh wa al-Imam at-Tabarani, Sheikh wa al-Imam at-Tabarani Abu al-Qasim at-Tabarani, sheikh wake ni Abu Awana katika mashaikh zake, Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Jina lake limekaa vizuri. Yaqub ni nabii mtoto wa Ishaq, Ishaq ni nabii mtoto wa Ibrahim, naye aitwa Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Mashaallah, walikuwa wakiangalia pia hivyo baadhi ya ahlul ilm. Sheikh wa Imam at-Tabarani mwenye Mu'jam, na yeye ni mwanafunzi wa Abu Zur'a ar-Razi. Abu Zur'a yeye ni Sheikh wa Imam Tabarani na yeye ni mwanafunzi wa Imam Abu Zur'a. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Awana wa Abu Daud wal Bayhaqi wa Ahmad. والرواية الثانية له ولمسلم وأبي عوانة، وهي من طريق أخرى عن أبي هريرة. الرابع، حديث أني عنه، kutoka kwake Abu Huraira radhiyallahu anhu, anin nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Allahumma la taj'al qabri wathanan, ewe Allah, Allahumma, ewe Allah, la taj'al qabri wathana, na kuomba usilijalie kaburi langu kuwa ni mzimu. La'ana Allahu qauma, Allah walani watu, ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, ambao wameyafanya makaburi ya manabii wao kuwa ni sehemu za ibada. Allah awalani watu hao. Akhrajahu Ahmadu, ametaja Imam Ahmad kwa takhrij, wa Ibn Sa'd fi at-Tabaqat, na Imam Abu Sa'd, wa Abu Ya'la, na Imam Abu Ya'la al-Mawsili, wal-Humaydi, wa Abu Nu'aym fi al-Hilya biisnad sahih. Wa amma qawlu al-Haythami, amma qawli al-Imam al-Haythami fi Majma' az-Zawaid, rawahu Abu Ya'la, ameipokea Abu Ya'la, wa fihi Ishaq ibn Abi Isra'il, Lakini katika isnadi yake kuna Ishaqa mtoto wa Abu Israil, wa fihi kalam, na huyu amesemwa na wanawazuoni wa hadith, liwaqfihi, so liwaqfihi fil Qur'an, qaf maskuna ina sukun, liwaqfihi fil Qur'an. Anasema rahimahullah, amma qawli al-Imam al-Haythami, Sheikh Albani anasema maneno haya katika Majma'u az-Zawaid alipoitaja hii hadith akasema rawahu Abu Ya'la, lakini katika isnadi yake kuna Ishaqa ibn Abi Israil wa fihi kalamun, na huyu amesemwa na wanawazuoni wa hadith, liwaqfihi fil Qur'an, wa kule kusita kwake kutoa kauli kuhusiana na Qur'ani wakati ule wa fitna. Kuna watu wanaitwa mutawaqifa, mtokea fitna yeye anajifanya kwamba hana upande huko, mimi hapana, huko hapana, mimi kati na kati. Mutawaqifa hawa ambao baadhi ya ahlul ilmu wanawaita ni mashetani mabubu, shetani bubu. Wengine wanawaita ni hamzatul wasli. Hamzatu alwasli, unajua hamzatul wasli ile inakaa katikati pale kiusomaji. Ukitoa ibara ya maneno alafu usiposimama huhitaji ile, lakini ukisimama pale lazima uhitaji ile, inakusaidia, inakupush. Inaitwa hamzatul wasli. Kwa hiyo kuna watu ni hamzatul wasli hawa. Baadaye huko mambo ya kishangaa ndo mimi nilikuwa naona pale, nilikuwa naona kabisa anakosea wale, mambo yameshangaa. Si ungesema basi tangu kipindi kile tukakujua mwenzetu. Sitaki fitna, mambo yameshangaa huko, ndo wanakuja kuchomoza hamzatul wasli. Shaitani bubu, shaitanun akhras. Kwa maana huyu Ishaqa ibnu Abi Israil hakuwa akisema kwamba Qur'ani ni makhluqun, wala hasemi kwamba Qur'ani ghairu makhluq. Na hawa walikuwa ni watu wabaya sana kwa Imam Ahmad rahimahullah. Hawa wanajifanya wasemaje? Hapana bwana, mimi wasukutu salama, wasukutu salama, kunyamaza ni salama. Hamzatul wasli. Ibnu Abi Daud mwenye Haia ana maneno juu ya watu hawa mutawaqifin, anasema wala taku fil Qur'ani bil waqfi qaila kama qala atba'u li Jahmin wa asjahu, usiwe wewe ni katika wale watu mutawaqifa, husemi lolote juu ya Qur'an, wakati ambao wahitajiwa useme, ujulikane msimamo wako uko wapi, kama walivyosema wafuasi wa Jahm bin Safwani, wa asjahu, wakazembea. Wewe sema ujulikane uko huku, uko magharibi, uko mashariki. Sheikh Fauzani hafidhahullah alipokuwa akisherehesha kipande hiki akasema, wa hadha shaytanun akhras, huyu ni shetani bubu. Li'annahu idha tawaqqafa tawahhama an-nasu anna al-Qur'ana makhluq. Yeye kule kunyamaza kwake kimya, anaponyamaza kimya watu hudhani kwamba Qur'ani itakuwa imeumbwa, mbona ukanyamaza? Kwa hiyo kunyamaza kwake kimya, fahadha alkitman, kunyamaza huku kuto kuibainisha haki, Kunatoa ihtimali ya kauli ya al-Jahmiya kwamba kauli ya Jahmiya kwamba Qur'ani imeumbwa, kauli hiyo ni sawa. Kwa hiyo huyu anayefanya haya kunyamaza kimya ni akhbath, ni mbaya zaidi kuliko Jahamia wenyewe, kwa sababu Jahamia wenyewe wameshazungumza wazi, wameshajulikana madhehebu zao. Ama huyu anataka kuwahadaa watu kwamba yeye ajifanya mcha Mungu. Ama hadha fahuwa yakhda'u an-nasa, huyu anawahadaa watu fi annahu mutawarri'un, kwamba eti yeye ni mcha Mungu na wala hataki kuzungumza maneno kama haya na jambo hili kulizungumzia. Anasema fala yakfi tawakuf, haitoshi kunyamaza, haitoshi, la budda min at-tasrih, lazima uzungumze kwamba hili ni batili. Unapoona kwamba makosa haya ni makosa, sema haya makosa, hawa wamekosea, huyu kakosea, hawa wamepatia. Kuifanya nyamaza kimya ni hadaa hiyo, wataka kuwahadaa watu kwamba wewe ni mcha Mungu sana. Mutawaqif hao, hamzatu wasl. Kwa baadhi ya ahlul wakamtia ila huyu Ishaq bin Abi Israil kwamba huyu bwana ana maneno amesemwa. Kwa nini? Liwaqfihi fil Qur'an, alitawaqaf kwenye Qur'an, hakubainisha kwamba msimamo wake ni upi, ni wa Imam Ahmad bin Hanbal na watu wake, kwamba Qur'an kalamullahi, Qur'ani ni maneno ya Allah, ghairu makhluqin, hayakuumbwa, minhu badaa, kutoka kwake Allah yameanza, wa ilaihi yaud, na kwake yeye Allah yatarejea. Hii ndio itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Wasiokuwa Ahlus Sunna wanasema Qur'ani ni makhluq, makhluq imeumbwa. Sisi tunasema hapana, haijaumbwa. Qur'ani kama ni maneno ya Allah, ma maneno ya Allah ni sifa yake, na sifa tabi'atun lilmawsufi, sifa yamfuata aliyesifiwa. Kama aliyesifiwa ameumbwa na sifa yake imeumbwa. Sisi twasema tuna maneno na maneno ni sifa zetu, twasema na kusema huko kwa egemezwa kwetu. Sisi tukoje? Sisi tumeumbwa, basi na maneno yetu nayo yameumbwa. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amekuumbeni nyinyi na yote mnayoyatenda yameumbwa. Lakini Allah yeye subhanahu wa ta'ala mwenye maneno yake ya Qur'ani anathibitisha kwamba Qur'ani ni maneno yake. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allahi, kayanasibisha maneno na yeye. Na kama atapatikana yeyote Muhammadi katika washirikina ambaye atakuja kwako kukuomba hifadhi, mpe hifadhi huyo. Faajirhu, mpe hifadhi, hatta yasmaa kalam Allah, ili ayasikie maneno ya Allah. Akiwa na wewe atasikia maneno ya Allah, zitakutoka aya za Qur'ani, utasoma wewe katika swala. Asa yakun khairi, ikawa ni sababu ya hidaya yake. Hatta yasma kalam Allah, maneno ya Allah, maneno ya Allah na sifa yamfuata anayesifiwa. Kama aliyesifiwa kaumbwa, sifa zake zimeumbwa. Allah hakuumbwa, lam yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hiyo Qur'ani yake pia ni maneno yake, hayajaumbwa subhanahu wa ta'ala. Ameyazungumza akayasikia Jibrili, Jibrili akaja nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa wanaosema imeumbwa, tunamwambia Jibrili kaisikiaje kutoka kwa Allah? Wanasema Allah aliumba mvumo wa sauti. Qur'ani ni maneno ya Allah, lakini kalamun nafsani, yani mvumo unazungumza, ule mvumo unatoa sauti yaliyopo kwenye nafsi ya Allah. Kwa hiyo yaliyopo kwenye nafsi ya Allah, ule mvumo unatoa taabiri. Mfano wadduha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabb, mvumo ule unatoa yaliyopo katika nafsi, alafu Jibril anasikia kwenye ule mvumo. Haya ndio wanaosema Aljahmiya na wanaoendana nao katika madhehebu zao kama vile Al-Ibadhia na wengineo wanaosema kwamba Qur'ani imeumbwa.
Sisi Ahlu Sunna wal Jamaa, Mashafi'i, Hanabila, Malikia, tunasema na Mahanafi kwamba Qur'ani kalamullah ghair makhluq. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa ni mutawaqifa ambaye ni mbaya sana kuliko wale waliozungumza wazi. Bora uzungumze wazi kuliko kujificha ficha. Anasema Alimamu Ibn Taymiyyah, Ibn nani Al-Albani rahimahullah, akimjibu Al-Imamu Al-Haythami juu ya maneno yake haya, amepokea Abu Ya'la na katika isnadi yake iko Ishaq ibn Abi Israil, na huyo amesemwa na wanawazuoni wa hadithi kwa kutawakaf kwake juu ya fitna ya Qur'an, hakubaini kwamba imeumbwa au haikuumbwa. Kwa hiyo akatiwa illa kwa sababu hiyo. Wa baqiyatu rijalihi thiqat, lakini wapokezi wake wote waliobakia ni mathiqa. Anasema Sheikh Albani, fafihi nadharun, katika hili kuna walakin min wujuhi, kwa sababu nyingi. Ya kwanza, innahu iktasara ala Abi Ya'la fil azwi, kwamba al-Imam al-Haythami ameishilia kuiegemeza hadithi hii kwa Abu Ya'la, faauhama, akajenga dhana kwa watu, akawajengea watu dhana annahu laysa fi musnad Ahmada, kwamba hii haipo katika musnad wa Ahmadi, walaysa kadhalika, na si kweli, kadhalik walaysa kadhalik kama arafta, kama ulivyojua huko nyuma. Kwa nini ametaja hapa akhrajahu Ahmad wa Ibn Sa'd fi at-Tabaqat, sio? Tayib, hiyo ni ya kwanza. Kwa hiyo hata kama kwa Abu Ya'la imetolewa maelezo hayo, lakini kuna musnad wa Ahmad, mbona hujasema? La pili, anna Ishaq al-madhkura thiqatun, kwamba huyo Ishaq mtoto wa Abu Israil ambaye ni mutawaqif katika Qur'an, thiqatun, ni mtu thiqa, mtu thiqa, takubaliwa habari zake. Wa waqfuhu fil Qur'ani, na kutawakaf kwake kuhusiana na ile fitna ya Qur'an, kutokubaini, kuna kutoa bayani kwamba Qur'ani kwake yeye anaitakidi vipi, imeumbwa au haikuumbwa, na kutawakafu kwake kwenye Qur'ani, la yajrahuhu, hilo halimtii dosari, bado yeye ni thiqa, kwamba ni mutawaqif au sio mutawaqif, hilo halimtii dosari, kama huwa muqarrarun fil mustalah, kama ambavyo hilo limepitishwa na wanawazuoni wa mustalah, kwamba mtu wa bid'a anapohadithia hadith hukubaliwa hadithi yake muda wa kuwa ni thika, muda wa kuwa hadithi anayoipokea haiendani na ile bid'a yake. Ikiwa hadithi aliyoipokea inaendana na bid'a yake, tutasema huyu huenda kaitengeneza hii isapoti bid'a yake, na hii haizungumzii masala ya Qur'an. Kwa mtu wa bid'a, huyu ni mtu wa bid'a, mutawaqif ni mtu wa bid'a, lakini je, riwaya ya mubtadi' haipokelewi? Watu wa hadithi wanapokea riwaya ya mubtadi', wanapokea riwaya za mubtadi', lakini hawapokei riwaya za waongo. Amesema Ibn Hibban katika hili, katika Athiqat, laisa baina ahli alhadithi min a'immatina khilafun, hakuna khilafu mbele ya wanawazuoni wa hadithi katika maimamu wetu, anna saduqu almutqin, kwamba mtu ambaye ni saduku kisha ambaye ni mutqin, ana itqani katika riwaya zake, idha kana fihi bid'a, akiwa ana bid'a zake kama hii bid'a ya atawaquf, walam yakun yad'u ilaiha, na wala hakuwa huyo mtu ambaye ni saduku, ambaye ni mutqin, ambaye ni mtu wa bid'a, hakuwa akilingania juu ya bid'a yake, anna al-ihtijaja bi akhbarihi jaiz, kwamba kuzikubali na kuzipokea na kuzijengea hoja hadithi zake jambo hilo lafaa. Fa idha daa ila bid'atihi, lakin akipokea hadithi inayosapoti bid'a zake, saqata al-ihtijaju bi akhbarihi, hapo ndipo ambapo habari zake hazipokelewi. Inaweza akapatikana mpokezi wa hadithi Shia, kwa akitaja katika habari za Ahlul Baiti tusema huyu ni mubtadi, analingania kwenye bid'a zake. Lakini waweza kupatikana wapokezi mashia, naam, Lakini wanayoyataja katika riwaya hazihusiani na bid'a zao, azungumzia jambo jingine. Ibn Hibban anasema hilo lachukuliwa, na huu ni uadilifu kwa Ahlus Sunnah wal Jamaa, ni uadilifu wao Ahlus Sunnah wal Jamaa. La tatu, annahu lam yatafarrad bih, kwamba hii hadithi hakupwekeka nayo huyu bwana ambaye anatiwa illa na al-Imam al-Haythami, hakupwekeka nayo kwamba kaipokea peke yake. Fahuwa inda Ahmad min ghairi tariqihi, ipo pia katika Musnad wa Ahmad kwa njia isiyokuwa hii. Falhadithu sahihun, hivyo hadithi hii ni sahihi, la shakka fihi. Yani hakupwekeka nayo al-Imam Abu Ya'la, pia ipo kwa Imam Ahmad kwa njia isiyokuwa ya Abu Ya'la. Falhadithu sahihun, bas hadithi hii ni sahihi, la shakka fihi, hakuna shaka ndani yake. Walahu shahidun mursal, lakini pia hii hadithi ina shahid, shahidi huyo ni mursal. Akhrajahu Malik fi al-Muwatta, shahidi wake amemtaja Imam Malik katika Muwatta bisanadin sahihin, kwa sanadi iliyokuwa sahihi. Waruwiya mausulan an Abi Sa'id al-Khudri, na imepokelewa pia ikiwa ni mausul kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri. Kwa hadithi hii imethibiti. Allahumma la taj'al qabri wathanan, ewe Allah usilijalie kaburi langu kuwa ni mzimu, watu wanakuja kuombaomba na kufanya shirki hapa. La'ana Allahu qauma, Allah awalaani watu ambao ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, wameyafanya makaburi ya manabii wao kuwa ni sehemu za kufanya ibada.